Yesu matopeni topeni, Baba umenipa heshima, asante oh Baba, hata shukrani zangu, shukrani zangu, hata shukrani zangu, hey, shukrani zangu, asante Baba, aibu fedheha umenipa amani dadi, nakumbuka nalia dadi, nilitukanwa na kwa dharau wakasema kwisha. Kuna kipindi nilikufa ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila kwa huruma Yesu, oh, hata shukrani zangu, shukrani zangu, oh, hata shukrani zangu, daddy, shukrani zangu, asante umenipa amani dadi, nakumbuka nalia dadi, nilitukanwa na kwa dharau wakasema kwisha. Kuna kipindi nilikufa ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila kwa huruma Yesu, oh, hata shukrani zangu, shukrani zangu, oh, hata shukrani zangu, daddy, shukrani zangu, asante Baba. Chapie Yesu makofi mengi.
Katika usiku wa mtoko wa Pasaka katika red carpet hapa leo Mlimani City tuko na msanii Goodluck Gozbert. Kiongozi, habari?
Salama sana.
Kwema.
Salama sana.
Umekuja na tagi kubwa sana, sio kawaida yako hii. Hii imeanza lini tena hii?
Imeanza leo.
Inatupa maana gani leo kwa msanii wa gospel kuja na kundi kama hivi, kwa sababu huko nyuma hatujai kushuhudia vitu kama hivi. Tuanze kwanza na hili, na maana gani kwako hasa?
Haina maana yoyote. Nafikiri watu hawajawahi tu kuwa wanaenda kwenye matamasha ya Injili wakayapa attention, lakini ni vitu ambavyo vipo kila siku na hawa unaowaona hapa ni dancers. So dancers huwa wapo kila siku. Hamna chawa hapa wala hakuna bouncer, hakuna nini, ni dancers tu. Kwa ni watumishi ambao wanatumika na mimi. Yeah.
Leo ni usiku wa mtoko wa Pasaka kwa maana ya Christina Shusho pamoja na Rose Muhando. Wasanii wote hawa wawili kwako wewe wana maana gani hasa, na ilikuwaje wakati wanakuapproach wanakuomba uwepo katika event yao, ilikuwaje kwa upande wako?
Ya, kitu kizuri, kitu kikubwa, lakini pia kwangu hawa ni wazazi. So tumejifunza vitu vingi na leo tuko hapa kushuhudia historia ikiandikwa. Yeah.
Kipi ambacho umekiona cha tofauti? Maana tumeona ukubwa wa event yenyewe ulivyochukuliwa, watu wameitikia ni wengi sana. Kipi ambacho umekiona ni cha tofauti katika event yao leo?
Ndio nafika, so tukitoka nafikiri nitakuwa na majibu mazuri zaidi. Yeah.
Tutegemee nini kutoka kwako leo? Watu mashabiki zako wamekumisi sana, hawajakuona muda mrefu hapa, kipi ambacho wakitegemea leo mashabiki zako?
Baraka.
Baraka kwenye performance yako, kwa sababu tunaona kuko na madensa hapa na nini.
Nimesema ni baraka.
Baraka zote.
Yeah.
Wasanii leo ambao wa gospel wamekuja leo hapa wamekuwa ni wengi sana na watu wamechukulia kama mshtuko hivi, kwa sababu hatujawahi kuona katika event za kwa maana wasanii wengine, kwa maana fani zingine kama Bongo Flava wanaitikia kwa pamoja katika tu labda kualikwa kama hivi nyinyi mmekuja. Kwa nini kwenye gospel imekuwa ni vyepesi sana, umekuja wengi, mmeitikia kwa umoja? Siri ni nini hasa?
Wanampenda Mungu. Yeah.
Lolote lile ambalo tamani waambie labda watu ambao wanakutazama sasa.
Nawapenda.
Nawapenda. Okay, shukrani sana.
Asante.
Okay, baba.
Sabora TV.